Kuichagua mada hii, ila mimi nitajikita kwa mauaji ya Gaza. Gaza wanauawa watu kuliko hata kunguni wanavyouawa na yule ambaye mtu wanayemng'ata. Yaani heri hata wewe uliong'atwa na kunguni unaweza ukaona huruma kidogo kuliko wale watu wanavyouawa pale Gaza. Uislamu uko wapi? Wanawachuoni wako wapi? Hivi hakuna hata tamko moja la Waislamu ama wanawachuoni ama chombo chochote kinachohusiana na Uislamu kuzungumzia swala la Gaza. Hivi watu tuko wapi sisi wote? Tuko wapi? Wale wenye sauti za kupaa zikafika Gaza wako wapi? Mpaka watu wanauawa kiasi kile, dunia nzima kimya, kama vile hakuna chochote kinachofanyika. Shehe, sijui umenielewa vizuri.
Hilo vizuri.
Asalamu alaykum.
Hadha su'al uridu an uhdiya ila al-akhi al-fadil al-aziz al-Sheikh Shaaban. Swali hili napenda kulitoa sadaka kwa na hidayah kwa Sheikh Shaban, atajibu yeye inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee ameuliza swali kuhusiana na ndugu zetu wa Gaza kwamba watoto wanauawa, wanafariki wanawake, wazee na watu wasiokuwa na hatia. Mzee akauliza kwamba Waislamu wako wapi? Wanawachuoni wako wapi? Watu wenye mamlaka wako wapi? Ndugu zangu, swali hili kusema kweli linatia uchungu binafsi yangu na nashindwa kulijibu moja kwa moja kwa sababu linakereketa, linanifanya na kuwa nakosa amani ya moyo kulizungumza kwa sababu hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya kwa sababu sasa hivi wanakufa na njaa ndugu zetu Gaza. Wanakufa na njaa watoto, wanakufa na njaa wazee, wanakufa na njaa vijana, hakuna aliyekuwa salama. Lakini mbaya zaidi, nchi ambazo zimeizunguka Gaza zote zipo kimya, hakuna anayetoa msaada. Saudia hatoi msaada Gaza, Qatar hatoi msaada Gaza, Jordan hatoi msaada Gaza, Misri hatoi msaada Gaza. Watu wote ambao wamezunguka Gaza hakuna anayetoa msaada. Hali ni mbaya sana, na Waislamu wote wapo kimya. Waislamu wote wapo kimya, hakuna ambaye anataka kutoa sauti yake kuitetea Gaza. Na ikitokezea mtu anataka kuitetea Gaza, nimeletewa picha hapa kuonyeshwa hali ilivyokuwa mbaya, yani imefika hatua utapiamlo, watu wanakufa, mamia wanakufa kwa ajili ya njaa Gaza. Sasa kujibu swali la mzee kwamba Waislamu wako wapi, viongozi wa Kiislamu wako wapi, kusema ukweli, yani sijui nikwambiaje mzee, kwa sababu imefika mahala mpaka mamlaka, ndani ya mamlaka Saudia, wale viongozi wa Kiislamu wa mamlaka Saudia hawaruhusiwi kutoa tamko kuitetea Gaza. Na ikionekana mtu anatoa hutuba za kuitetea Gaza, basi mwana wa chuoni atafungwa ndani. Wazayuni wametawala dunia kiasi ambacho mpaka wanawachuoni wamefungwa midomo. Sikwambii duniani, hata hapa Tanzania kwetu sasa hivi ukithubutu tu kutaka kuweka maandamano ya kutembea matembezi ya amani kwa ajili ya kupaza sauti kuitetea Gaza, serikali pia hawezi kupa kibali. Hapa Tanzania serikali pia hawezi kupa kibali kwamba niitishe maandamano ya amani kuweka mabango kuitetea Gaza, serikali hawakupi kibali. Japokuwa Tanzania ni nchi ambayo ni non-movement alignment, ni nchi ambayo haifungamani na upande wowote, lakini hawakupi kibali. Kwa hiyo kiasi ambacho ndugu zetu wanateketea na watu wamefungwa midomo, hawawezi kusema, na kila atakayesema anajikuta yupo katika madhila, yupo katika mtihani. Sasa ni nani atakayetetea Gaza? Jawabu lake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye atakayeleta msaada wake wa kutetea Gaza, kwa sababu hakuna, nchi zote za Kiarabu zimefyata mikia.
Nchi zote za Kiarabu hakuna kutetea Gaza. Na mbaya zaidi, ukitazama baadhi ya nchi fulani fulani zinakwenda kutoa pesa kwa Wamarekani, lakini Wamarekani hao hao ndio wanafadhili wa Israeli kwenda kuiangamiza Gaza. Sasa mzee, sauti za wanawachuoni ziko wapi? Kusema ukweli, wanawachuoni imefika mahala wamefungwa midomo, hawana pa kusemea, hawana pa kusemea. Kwa mfano mimi sasa hivi nisimame hapa nianze kuongea maneno kuhusu Gaza, kuhusu nini, jamani, vibali tuandamane angalau kuonyesha hisia zetu, basi pengine kesho nitapigwa simu kuitwa kwa OCD, bwana njoo kwanza, wewe bwana vipi? Imefikia hatua hiyo, wazauni namna walivyoikamata dunia. Lakini mzee, hali haielezeki ndani ya Gaza, hali mbaya sana, hali mbaya, na sijui baada ya miezi miwili au mitatu mbele itakuwaje. Maana imefika hatua kile chakula tena sio msaada, imekuwa ni mauti. Maana kila wanapoenda kugombania wanajikuta dondokiwa na vyakula. Na mbaya zaidi, kuna taarifa za ndani kwamba vile vyakula vinavyokuja vya msaada vya watu kuletwa, vile vyakula vinavyosemekana ndani vina sumu. Vile vyakula vyaletwa na Marekani na baadhi ya kusema kwamba tunawasaidia, vile vyakula vinavyosemekana vina sumu, kwamba vinakaa baada ya miezi miwili mitatu watu wanaanza kuumwa vile vyakula wanavyoletewa kazi. Lakini mbaya zaidi, maji pia hakuna. Wale Waisraeli wamekwenda wamelipua miundombinu yote ya maji, miundombinu yote ya maji wamelipua yote, hakuna maji Gaza. Kwa hiyo watu wanakufa na njaa, watu wanakufa na kiu. Wallahi imefika mahala mtu anakula mchanga, mchanga huu mchanga, mtoto mdogo analia machozi, mchanga anachukua anakula mchanga. Imefika mahala mpaka nyasi Gaza, nyasi zinatafutwa, nyasi hakuna. Nyasi hizi nyasi ambazo wanakula mbuzi, wanakula ng'ombe, nazo Gaza pia imekuwa hakuna. Chakula hamna, maji hamna, watu wanakufa. Imefika mahala Gaza kulikuwa na hospitali moja, wiki mbili zilizopita nyuma, ile hospitali yenyewe nayo imelipuliwa. Kwa hiyo watu sasa hivi wanakufa kwa majeraha, wanakufa kwa kiu, wanakufa kwa njaa, wanakufa kwa baridi, kwa sababu makazi hawana, watu wanalala nje, wanakufa. Kwa hiyo wanakufa kwa kila, na Gaza ina raia wachache sana. Yaani maana yake ina raia wazidi milioni 2 Gaza. Hawazidi milioni 2. Kwa hiyo maana yake tunazungumzia baada ya miezi miwili mitatu, pengine pale utakuta kuna watu wengi wamefariki. Na inasemekana mpaka sasa wamekufa watu 70,000 takriban, lakini wenyewe wanasema ni zaidi ya malaki kwa malaki watu wamekufa. Na kila siku wanakufa watu chungu mzima. Kwa hiyo mzee, kusema ukweli, msaada utatoka wapi? Ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ilifika mahala masahaba walimuuliza Mtume, mata nasrullah, msaada wa Mungu utakuja lini? Baada ya mateso kuwa makali pale Makka, mata nasrullah, kama alivyosema Sheikh kwamba amani ilikuwa hakuna. Mata nasrullah, msaada wa Mungu utakuja lini? Mwenyezi Mungu akasema ala inna nasrallahi qarib, msaada wa Mungu upo karibu. Kwa hiyo tunaamini msaada wa Gaza utatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio mtu mwingine yoyote. Tumeshashindwa kuitetea Gaza, tumeshindwa sisi kama Waislamu. Nani atakayetoka hapa kwenda Gaza? Nani? Wewe huwezi kutoka hapa kwenda Gaza kwa sababu una silaha, una chochote, una cha kuweza kupeleka Gaza. Ni nani atakayekwenda? Jordan? Nani atakayekwenda? Saudia? Masri? Nani? Wakati Masri naye kafunga mpaka wake. Rafaa, kafunga Rafaa, watu wa Gaza wasitoke Gaza waingie Rafaa kwenda kupata msaada. Kafunga mpaka. Yuko yule kibaraka wa Kizayuni kawekwa pale Masri anaiongoza. Wakati yule kipindi yuko Muhammad Mursi, ilikuwa msimamo wake kwamba haiwezekani Gaza kuchukuliwa na Israeli. Lakini yupo Al-Sisi sasa hivi kibaraka kawekwa pale, anafunga Rafaa watu wa Gaza wasiingie Masri kwenda kupata msaada. Maana yake ni yule ni kibaraka, watu wafie kule wasitoke kule ndani. Anashindwa kupeleka hata maji, kupeleka chakula katika mpaka wa Rafaa, na kuna askari watu wasiingie kule. Tazama kule Jordan, tazama kule wanashambuliwa Israeli, naye anachukua nani zake, Iron Domes zake, analipua mabomu yasiende Israeli, angalau kuwapunguzia machungu wale wakazi wa Gaza pale. Yeye anachukua anaanza kulipua wale mabomu, maana yake anasaidia wale wa Israeli waendelee kuwalipua ndugu zetu wa Gaza. Kwa hiyo utakuta kuna vibaraka wamezunguka, lakini lengo lao waweze kuimaliza, lakini Allah ndo atakayeweza. Lakini sisi tumeshindwa kusema kweli mzee, hakuna atakayeweza kuitetea Gaza isipokuwa Allah mwenyewe atakapoleta msaada wake. Kwa hiyo tumwachie tu Allah, yeye ndo atajua namna gani ya kuitetea Gaza.
Nafikiri kuna swali jingine, lakini pia tutabidi tuweke msaada wetu kuhusu Gaza.
Kuna swali lingine?
Baada ya swali hili tutasoma wal asr li ilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashushe nusra katika mji wa Gaza na Waislamu wote kwa ujumla katika dunia inshallah ta'ala. Alaykum salaam.